Wacha turudi Kenya jo, na tukirudi Kenya nataka kuwa take back in time jo.
Mm.
Najua 'cause mi najua naambiaga William Samoei Ruto when he says something he means it, si ndio?
Mm. Mm. Yeah.
Wacha to go back in time.
Waliletea fujo Moi mpaka wakapata cooperation, wakakuja wakasumbua Kibaki mpaka wakachukua nusu mkate, wamekuja wakazungusha Uhuru hapo mpaka wakaenda na handshake, programu yetu ikapotea, BBI ikaendelea, tukazama, tukaingia kwa madeni. Sasa mimi nimewaambia hii serikali hii, mimi nawaambia hii serikali ni ya mahasla. Hakuna nusu mkate, hakuna handshake, hakuna hiyo borojo.
Amesikia jo.
Mm.
Mm.
You guy, hakuna hiyo porojo you guy.
Mm.
Porojo ni nonsense.
Hapo ni mahali alikuwa anajichochment vile aliingia.
Si ndio?
Mm.
Oh.
So nyi mnaonaje?
Mm.
'Cause according to mimi this is worse than Uhuru.
Mm. Mm.
Yeah.
Najua hivyo.
Mm.
Hii unajua handshake moja ile wasee uitaga handshake ile ilikuwa necessary ya Kibaki.
Mm.
Yeah. Peace. It was to broker peace.
So ya Kibaki ilikuwa yes, ilikuwa necessary.
Yes. Yes. Mm.
Handshake ya Uhuru haikuwa hivi jo. Hii handshake ni ile handshake serious jo.
Mm.
Mm.
Ile ni ile handshake ushaendaga kwa choo ukakojoa, alafu juu ni kwako hauingizi deki ukiwa kwa choo bado, unazaingizia kwa corridor.
Mm. Mm.
Mm.
Unajua saizi ni raya za ODM jo.
Mm.
Mm.
Zinaikaingizia kwa corridor ya State House.
You guys wote jo, eh.
Unajua hivyo? Unakojoa tu State House alafu tuko serikali.
Mm.
Unakaingiza ukienda like you, this is worse.
Yeah.
This is
You guys hao si wana enjoy. Nilikuwa nacheki video ya huyu msee alikuwa Ethiopia. Huyu msee anakuwaga Arif Rao, ni wa bunge la wananchi, anaitwa Gaucho.
Yeah.
Mm.
You guy, kuna suti ingine na kaya do mingi, alafu unajua watu wa gani?
Mm.
Sisi muache tu. Tafadhali wale wa kupiga kelele mpige tu mkiwa pande ile. You guy anaonekana ako mafutani. As in kila mtu unajua ile ya Uhuru. Uhuru unajua kupatiana ministry. Unajua kupatiana hata moja.
Yeah.
Ilikuwa waligoteana tu na kwambia si ni mahali.
Mm. Nani aliitwa tu?
Mm.
Baba aliitwa tu statesman.
Mm.
Mm.
Mm, ilikuwa tu ni my friend, eh.
Alikuwa anaenda anapokea wasee nini?
Mm.
Airport, wanaenda na launch vitu mbili tatu, wanarudi kwa public celebrations, anapewa kaslot, anainvitiwa na Ruto.
Mm. Na hakuna ma ministry kuingililia. Mm. Mm.
Hivyo tu.
Mm.
Haikuwa story mob. Hii
Hii nayo wameingia mzima.
This is serious.
imeenda. You guy, hii imekuja na post.
Hii wameingia mzima mzima na watakamu wote. Juu Rao ni mtu anakuanga na jeshi kubwa you guy.
Mm.
Unajua Rao ni mtu manzee.
Mm.
Anakuanga na jeshi kubwa sana. Kuna ma businessmen wale walikuwa na msupport hiyo time alikuwa na run 2022, alikuwa amewaahidi akiingia atawaje.
Mm. Mm. Yeah. Mm.
Yeah.
So saa hii unajua naambia tu Ruto live. Kuna muhindi alikuwa anataka tenda.
Mm.
Mimi nakuambia nimekupatia 4 hours bwana Ruto.
Mm.
You guy unajua nataka kumpatia ultimatums kama hizo.
Si ndio?
Yeah.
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 Saizi ODM iko gava design mzenda pale State House ushtukie lights zimezimika.
Mm.
Kwani stima imepotea?
Mm.
Opiyo Wandayi iko kwa main switch. Opiyo Wandayi ameenda pale akakazima kidogo.
Anajibamba.
Alafu akakawasha tena.
Yeah.
That's how much ODM iko kwa gava.
Yeah.
Ule mtu wako you guy naona anaenda kusafa Itumbi. Mm.
Mm.
Yeah.
Si unajua alikuwa achomea Rao time ya nini?
Oh, system ya facts. Mm.
Si unajua Rao asamehagi raha kaa hizo.
Yeah.
Mm.
Ataleta raha yake.
Anzi.
Mm?
I think Rao I don't think ataumia.
Mm.
Mm.
Mtu ameumia jo ni nani jo? Ni Wamunyoro.
Mm.
Wamunyoro iko nje.
Wamunyoro wametolewa wote,
Wamunyoro iko nje jo.
Yeah.
Wamunyoro wametolewa wote.
Alafu kuna wasi wanaenda kuumia. Nani tena pia wasi walikuwa wanasema jo, unajua Kindiki jo.
Mm. Mm.
Mm.
'Cause Kindiki saa hizi yeye ni vice
Mm.
Ni irrelevant.
president, basi vice president.
Mm.
Mm.
Unajua? Anaweza pata
'Cause usi amepewa hiyo post ya prime cabinet secretary.
yeah.
Nani huyo?
Yeah. Azi hiyo inakuwaga ni nani? Hiyo inakuwaga akishiba asumbui jo.
Hiyo si ni Musalia. Huyo ni Mudavadi, eh.
Really?
Inakuwaga Mudavadi, yeah.
Hiyo ni Mudavadi. Hiyo si ndio I think walikuwa wanasema, I think Cherargei alikuwa anasema Rao apewe.
Mm.
Lakini wasi wa ODM wakasema hapana bwana, hiyo kiti ni ndogo.
Mm.
Yeah, yeah.
Wakasema hiyo seat.
Hiyo prime cabinet secretary haiko.
Walisema hiyo seat ni ndogo.
Ni yake.
Yeah.
Walisema waidai.
Mm.
Hii atakuwa tu unasikia atakuwa co-president. Unasikia?
Mm. Co-president. Eh?
You guys hujasikia hiyo?
Mm.
Yeah, ilikuwa kwa ni
Wamelia live atakuwa co-president, hakuna prime minister.
Mm.
ilikuwa nini?
Mm.
Ilikuwa kwa hii place inaitwa nini hicho?
Mm. Mm.
Ilikuwa kwa I think Standard.
Mm.
Yeah.
Walikuwa wameweka hiyo. But you guys ulicheck hizo images za hapo nje ya nini hicho?
Mm.
Images za vile raya ziko zimejaa jo.
Nicheck KICC.
Mjaka zilitokea pale KCC mpaka zinaingia kwa maji zinagoea bana.
Mm. Mm.
Tuko serikali. Yeah. You guys, jo.
You get me?
Mm.
Let me aje.
Nimeangalia hadi nilikuwa nacheka. Tuko ndani, tuko mnataka aje?
Yeah. Waja kwa nini?
'Cause
Imagine anikumbusha mzee wa Victoria. Wacha niingie hapa.
Ay, ay, ay.
'Cause
Ay, raya za kulipwa unibamba, eh?
kuna fruits, kuna place fulani mi hupitia na pick fruits, Then aletea hii raya.
Mm. Mm.
Ameniuliza, leo unaweza pata machungu? Niko like, si season. Sikuwa na understand. Kuna kitu imekuwa brokered.
Ati mimi nikuitisha machungwa? Sikia ila. Ila haina nichomea. Out of all fruits in this world, mimi ni mtu wa maembe, you guy.
Ameniambia, guys, eh?
Mimi ni mtu wa maembe.
Hiyo guy ulikuwa unadai kula machungwa leo. Eh?
Hakuna jo, you guy.
Yeah, iko like nikamwambia iko season.
Ni ila ya.
Eh.
Akasema,
Eh.
Yeah.
wanataka 20 of them.
To celebrate the
Unakatwa tu
Unajua
but
chuo, eh?
ODM at 20, eh?
yeah.
Eh?
So
Iko like tungoje August.
Ay, ay, ay,
Eh.
wacha tuangalie history ya handshake, eh?
ah, oh my God, eh? Mm.
Eh.
So tuanze na hiyo kabla tuangalie sasa now what this handshake means.
Eh. Mm.
Kuna raia inaitwa Ota Riota ilikuwa imeka the handshake consultant jo. Cheki jo ma handshake jo za Raila jo.
Mm.
Huyu guy amezichapa na wote.
Ni raia imechapa handshake jo.
Mm.
Amezichapa na wote apart from Kenyatta wa kwanza.
Chapa na Moi. Yeah jo, alichapa na Moi, akachapa na Kibaki,
Mm.
Yeah.
Uhuru, alafu saizi ya Ruto jo.
Mm.
Mm.
Yeah. Alafu sasa kitu fani jo, yeah?
Eh.
Mm.
Unajua ukiwa an heir to the throne kama Raila Junior.
Mm.
Mm.
So uko like pia mimi mtakuwa mnanisalimia mkono kweli? Kwa sasa hizi handshake zitaishaje?
Mm.
Eh,
Unajua hii inafaa kuwa ni ile inaandikwa kwa will.
mm.
Mm.
Ayo Raila Odinga, leave my handshakes for Raila Junior. Yeah, jo, so yeah, kuna hiyo
Mkono ya right, eh?
Yeah.
like hizi ma handshake zimekuwa kibao.
Ama ndio maana inaitwa right honorable.
Yes.
Right honorable.
Ina make sense jo. Ina make sense. So now
Amewasalimia wote. Manze watu wameanza kumchomea.
yeah.
Nimeangalia mavideo mob you guy leo.
Mm.
Especially KTN walikuwa na go tu kwa streets.
Mm.
Kuna raia fulani wameget. Ilikuwa imekaa tu chini anakaa ni watchia, ako na mawazo. You guy amezusha. Msiniulize mambo ya handshake. Nimewaambia sitaki siasa. You guy, right?
So wacha tuangalie the handshake, because the handshake mcheki mpaka statement.
Yeah.
Statement iko inasomwa na Sifuna na
Mm. Na Sifuna SG.
Yeah.
Hassan Omar.
Mm.
Tutarudi kwa Sifuna.
Okay.
So kwa hiyo walisema full implementation of the NADCO report. So in NADCO report, one of the things that stand out jo hii kitu jo ni wanatengeneza the office of the opposition leader.
Mm. Mm.
Oh.
Okay.
Oh.
Okay.
So kuna the office of the opposition leader. So
So hiyo
Mm.
hapa ndio tricky, because inasemekana hii office of the opposition leader itakuwa Harambee.
ofisi
Ni Harambee Annex ama whatever.
Mm-hmm.
Ila Kindiki anakuwaga wapi?
Hiyo opposite,
I think ni hapo Harambee.
Yeah.
ni opposite Harambee House. Yeah.
Yeah, so I think hiyo ni Harambee Annex, ndio?
Mm-hmm.
Alafu jo Kindiki jo anaambiwa ata operate from Karen jo. Sijui how true that is jo.
Mm.
You guy, hiyo ni madharau.
But sasa hivi vile ameanza kukosewa heshima. Unajua kuleta kura enough.
Mm.
You guy ni madharau jo.
Tulia tu.
Shit.
Yeah,
Mm.
You guy ni madharau. Ameanza kuoneshwa.
yeah, ameanza kuonyesha madharau.
You guy anaenda kukapitia,
So
Mm.
anaenda kukapitia mbaya.
yeah. So kuna hiyo implementation of the NADCO report.
Okay. Mm.
Hii NADCO report pia ilikuwa na story za ile Raila anaitanga electoral justice.
Mm.
Unajua?
Mm, mm,
So kulikuwa na hiyo.
Oh, shit.
Alafu kulikuwa na inclusivity in budgetary allocations and public appointments. So hapa tunangoja kuona jo.
mm.
Mm.
'Cause kama Murkomen, Chirchir na nani tena jo? Ni raya gani? Hii cabinet iko na wakali wangapi? Na apart from
Wako wengi you guy.
Chirchir ni huwa nini?
Mm. Mm.
yeah.
Energy.
Chirchir ni transport Chirchir.
Kuna Chirchir,
Chirchir,
Mm. Chirchir ni
Murkomen,
Murkomen.
transport.
Mm.
Okay, na yeye. Okay, watatu, hiyo si mbaya.
Mm.
Hapo ametry.
Mm.
Yeah, 'cause Ruto, nani, Uhuru alikuwa anachoma jo.
Mm. Mm.
Mm.
Uhuru ndio zile zake alikuwa half cabinet mnaweza, ni atia.
Mm.
Mothe tunaenda.
Mm.
No kwega, no kugeria tu.
Yeah, niko yeah.
Si that's why Raila waliambiwa hii kitu utapata ni salamu peke yake.
Yeah. Yes.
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 So alafu protect devolution. Mna feel devolution haiko protected 'cause mimi hawezi niambia.
Iko protected, sima county ama?
No, actually the people who are supposed to protect it ni wow.
Angalia vile zina travel huku nje zikispend do.
The devolution is there
Yes.
through the new constitution, sindio? We got governors, MCAs, senators and women reps. Hao ndio may abuse. Hao ndio may abuse. It's up to them now.
Yes.
Mm.
So devolution sisi tunasema iko protected, si ndio?
It's there.
So this is useless.
Iko protected you guy. Pesa zinatoka. Siku hizi mpaka Samburu wako na budget yao. Hawezi tuambia ati oh.
Yeah.
Na wana spend on bullshit. Check
Mm?
Mm.
it place ka Turkana, watu wali spend over 100 million wakitravel.
Mm. Si nimecheki ati traveling hata nashindwa Turkana.
No good. Yani. Alafu sasa
Mm.
Mm.
hapa nipatieni idea zenyu, economic investment in the youth, because I can tell you what's going to happen. Hapa ndio ma ideas za kina Sakaja ukama. Wacha tutengeneze studio ambapo unajua vijana wako na talent.
Mm-hmm.
Mm.
Mm.
Mavijana unajua wanataka kurap. Mm.
Mm.
Kwa hiyo jingo ni katsia, cause mtu uko na talent will find a way.
Mm.
Yeah.
Mm.
Hakuna gava haifai kuwa involved in art That level.
Mm.
What the government can do to create, unachiki kitu nani amekuwa kipush, mkurugenzi, akisema tuna need a performance theatre.
Mm. Mm.
Yeah.
So far tuko na Kenya Cinema, si ndio?
Mm.
Tuko na Nairobi Cinema na tuko na Kenya National Theatre.
Mm.
We need more, si ndio?
Yeah. Mm.
Katikati ya tao kuna time hizo uja, you guys unachiki tukitafuta place yako vile inakuwaga ni tricky, inakuwaga ni shida.
Mm. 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 Inakuwaga ni shida ya. Mm.
So we need that. But apart from that, economic investment in youth, to mimi one of the ways to do it ni, guy, tumechoka na hizi magari mzee.
Mm. Mm.
Mm.
Ni high time tuko na assembly plants hapa Kenya, unajua?
Yeah.
Like wacha gava ichapo hiyo hit. Najua tunatengezaga do na magari zikiimportiwa. I think hiyo ndio kitu wana need kucalculate. Gari zikiimportiwa, how much money do we make? Wacalculate, alafu waseme tu nini. Unajua wase wengi kabisa, gari zikikuwa mpya, wase wengi sana watakuwa wakibuy gari,
Mm.
Mm.
unajua hivyo?
Yeah.
Mm.
Ukiambiwa tutapata gari mpya juu unaivua, wewe ndio unaivua ngodha juu.
Mm.
Yeah, alafu naambua utaonana na mechanic. Unajua vile
Yeah.
Mm.
usema ukianua tu hivyo, ukiitoa ngodha vile mwafa anasema utaonana na mechanic after 5 years for hizo serious changes kama gearbox, sijui what, yeah.
Mm. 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 Mm.
Acheki.
Mm.
So leader integrity and end of opulence. Hii ni ujinga jo. Unataka kuniambia vile unajua ira ya ODM?
What is
Mm.
Ala siendi kwa wase wa UDA.
Mm.
yeah.
Kuna raya ya ODM ilienda josho ya Obinna kama imevaa Versace na red bottoms.
Mm. Mm.
Mm.
You guy, unajua Versace na red bottoms ni dongapi?
Mm.
You guy ni expert.
Alafu hakuna vile utavaa shati ya Versace
Mm.
Mm.
uvae kiatu ya red bottoms, alafu nini ati trouser imetengenezwa na Museveni Tailor.
Mm. Mm.
Hakuna jo.
Mm.
Hiyo trao pia niko sure ungepata ni
Yeah, ati ni wadhi.
Eh,
jina ingine ya ajabu. So hiyo raya iko imevaa kama mita
Yeah.
eh,
na ni raya ya ODM.
Yes, of course.
eh.
Na tuja get to the watch.
Mm.
So hapo end of hii ni ujinga.
Mm.
Alafu how is this a part of,
Affecting affect, yes. Hiyo
understand?
Mm.
ni I think I would just call it moral decency.
Yeah.
Ni kitu kama ukioga, ukitoka kwa choo kuna tap hapo nje.
Mm. Mm.
Si ndio? Ukitoka ni ujiambie oga mkono.
Mm. Oga mkono, yeah.
Yeah. Mm.
So hiyo opulence ni wanataka kuend.
Alafu pia
Mm.
you guy, Murkomen ati auze watch zake.
Murkomen you guy anaenda kutokea nayo.
Nani anaitwa nani jo?
Mm.
Because unajua pia usisahau the legislative arm of the government is still the government.
Mm.
Mm.
Won't expect nani jo anaitwa Sudi jo auze zile watch.
Yeah.
Ai, you guys, hizo ndio naingiza nazo mademu kwa Kapseret, you guy.
Mm.
Yeah.
Acha gari ni pesa ngapi?
Mm.
Mm? You guy unajua akitokea nayo.
Yeah.
Pale Timba.
Eh, akitokea nayo pale Timba.
Eh.
Wale wata mega Toyota tafadhali tusikoseane heshima. Mtoe mweke kwa barabara kwa parking ya City Council.
So hii point 6 ilikuwa, it's a good point, eh?
Ai, ai, ai.
Mhm.
And it's a point that we need to put to test.
Mhm.
Right to peaceful assembly and compensation of all pending claims of rights victims.
Mhm.
So last year vile kalinuka ati hao victims wote wanafaa kuwa compensated, na
Mm.
Mm.
pia sisi tunafaa kukubaliwa tuweze kuassemble kwa streets.
Mm.
So hii si watuambie tu tuitest.
Mm.
Saizi sasa sisi nyinyi ni broad based government.
Mm.
Yeah.
Tuambieni nyinyi tokeni kama Gen Z. Sasa mimi na Ira inaitwa Rapcha tunaenda tunapaka hizi nywele za white kwanza tunatokea kama Gen Z. Tuko sasa sisi tumeamua tunataka.
Mm.
So hii mna feel hii watakubali because hakuna hii gava kaza saizi
No.
Mm.
hawakubali tuende kwa streets.
Ah.
Zi.
Hawawezi kubali.
Hizi vitu zote by the way unataja. By the time ifika 6 niko like they could have been signed before watoke. Hiyo kisha join gava hakuna.
Mm.
Yeah.
Hakuna. Hata hizo story unasema you get even the names.
Mm.
Usishtuke hati au majina zenye nini? Hizo majina zenye zitatajwa hapo.
Mm.
Kimuzi utamcheki hapo.
Mm.
Kimuzi aliumia wapi?
Mm.
Kimuzi.
Kimuzi si ni ule online ama?
Huo Kimuzi huwaga nini? Huo Polo Kimani.
Oh, Kimani.
Mm.
Sioni hizo ni raya zenye zilikuwa zimeshikwa huko ndani.
Yeah, walitandikwa hao.
Mm. Mm.
Yes. Maybe anaweza cheki msee mwenye alishaumia uniambie kama atamake hiyo list.
Mm.
So
Hizi story zote ni kujustify the fact that wamejoin, wameshake hands with the enemy.
Wacha tuendelee nayo.
Number 7, eh?
Number 7, audit of national debt and how it was used. Kuna kitu moja ile nani, oh, Maina Wanjigi hupenda sana kubonga juu yake. Asemanga jo tunachezwa jo, hii deni haikuwagi hivyo jo.
Mm.
Si ndio tumevuliwa ngodha jo.
Mm.
Mm.
Ati do ukitry kuifuatilia, unapataga hiyo deni tunaeka tunalipa nje, but tunalipa tu hapa within.
Mm.
Mm.
Ndio unashinda kwa hizi raha zinaendeshaje makina Lamborghini Urus.
Mm. Mm.
Mm.
Unacheki?
Mm.
Na sisi tunapiga nduru hapa nje.
Mm. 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 Mm.
So hizo hii audit of national debt and how it was used, this would be good, but it would be good if it's done in public.
Mm.
But hizi vitu zote, they do not need to come together, sindio?
Mm.
Fight corruption, you don't need to come together for this shit. This is common sense.
Kwanza sahi wacha nikuambie, juu sahi corruption imetamba.
Mm. Mm.
Yeah.
Unajua wale wasee
Wanataka kufight corruption kwa watu wale wako nje ya sako yao, you guy.
sai you guys sahi
Wale, Saisi
Adani ni corruption.
yeah.
unajua sahi watarudi. Unajua Adani wanaweza rudi, you guy.
Yeah.
Wanaweza rudi sahi.
You guys alikuwa ametease na watatu jo.
Mm.
Eh? Ilikuwa ni Mbadi, Opio na nani?
Mm. Walikuwa wanne, Oparanya na Joho.
The other guy. Oparanya na Joho.
Mm.
Yeah.
Mm.
Mr.
You guys saizi pia
Red Bottoms.
Mm.
nani ameweka wake.
Mm.
Anaitwa nani? Uhuru ametokea na umse mwingine
Mm. Mutahi.
Akina Kabogo.
yeah.
Akina Kabogo nafikiri wanaweza rushwa nje sasa.
Kabogo
Mm.
Saizi hawako safe.
na nani?
Unajua hivyo?
Hawako safe, hawako safe.
Hawako safe cause
Hawako safe.
Ah, ah.
ira ya, I think asha come to the reality, mountain hairudi.
Mm.
Ashajua tu hairudi. Hata afanye nini jo hairudi. So saizi unajua ndio itakuwa sasa vile sisi tuko ndani ya serikali, kwa nini huyu mtu ana kihara kama airport amekalia kiti ya ICT kwa nini bwana?
Mm. Mm. Mm.
Unajua hivyo? Sisi ndio serikali. Hapo ndio raia kina Lai zile zinaelewa ICT kushinda Kabogo.
Eh, eh, eh.
But sasa imemshikilia kipara iko. We are in government now.
We are not going to accept people who are like,
Yeah.
So yeah, sioni akiwa safe.
atatoka, you guy, wote.
Mse anaweza baki still ni nani anaitwa mwingine, Mutahi Kagwe.
Mm.
Yeah.
Kuna a certain presence Mutahi huwaga nayo. Chikumbuka ila vile limake headlines vile iliingia. We are going to fight hii mambo ya porno.
Mm.
Watoto wanaona pornography, watu wako like nani anaona porno?
Mm.
Toka hapa wewe. So vile hiyo raya ndio naona haiko safe vile.
Mm.
Yeah.
Wacha tutaona, but na feel ni kama hizi raya zikiingia gava itabidi zikuwe accommodated
Mm. Mm.
Yeah.
and some people will have to move.
Mm.
So lazima kutakuwa na reshuffle na tuko sure Murkomen iko safe na Chirchir.
Mm. Mm.
So kae uitwi Murkomen na Chirchir.
Mm.
Alafu pia Wandayi vile ashatengeneza mpaka suti iko safe.
Ako safe, eh.
So hizi raya kina Oparanya wako safe.
Mm.
Hawa watu wengine hapa sasa hapo ndio inaanza kuwa tricky.
Yeah.
Number 9, stop wastage of public resources. Tumebonga vile hizi mafala zina travel, zinaenda makantri zingine.
Do they have to?
Hii devolution haifai kuwa this free. Kuna a certain level ya inafaa kuwa kuna budget ya transport. Wachekiki vile kuna kuaga, ukiamka we mwenyewe huo budget unafanyaga budget yako, si ndio?
Mm.
Yes.
Na kuna kuwaga na budget fulani ile transport haiwezi pita.
Mm.
That's the reason why kuna time utaka kuishia pahali, unataka kutumia taxi, uko like, hey, ni 3 times unalenga, si ndio?
Mm. Mm.
Because haiko within your budget.
Yeah.
This needs to stop. Stop wastage of public resources. It's not just about the national government. It's about all governments.
Yeah. Hata ifai kuwa ati stop.
Mm.
Yeah.
Charge.
Yeah, kuchajwa se.
Charge those. Unajua wewe umeiba sana. Unajua vile waambiana.
Mm.
Wewe umeiba sana.
Mm.
Achia hii miaka ingine miwili imebaki.
Mm.
Achia mwenzako.
Mm.
Because wakiambiwa ati sasa stop, wao ni stop, ni ile ya mdomo, wewe acha sasa umeiba
Mm. Mm.
Yeah.
sana.
Mm.
It should be charge.
Mm.
Charge those who are wasting public resources.
Yes.
Mm.
Yes.
Because wakiona hapo charge, you guy unaona
Mm.
Watu watatulia.
hata ukiiba uko like.
Mm. Mm. Wanaprotektianaga ndio maana ni ngumu.
Yeah. Yeah, watu watatulia.
Mm.
Number 10, protect sovereignty of the people, stop abductions, respect constitutionalism, rule of law, and respect press freedom. So this is very interesting in number 10. Because in number 10 itakuwa one of the first to be put to test. Na hiyo number 10 na number 6, right to peaceful assembly.
Mm.
Yeah.
Mmesign leo, si ndio? Hiyo ilikuwa ni 7th of March mmesign. Tukiamua kuprotest by Monday mtakutukujia.
Mm.
Hiyo ndio kitu tunaneed kujua tu, si ndio?
Mm.
By Monday mtakuwa mnatukujia.
Mm.
Yes, so hiyo na yes, your right to picketing na nini, but we did not need all this.
Right to picketing, eh?
Asa.
Sawa, wamecome together juu hizo vitu zote.
Yeah.
Eh, si ndio? Sina kwambia walikuwa ni 10 point.
So wangefanya hizo wakiwa tu opposition. Because that's the work of opposition, is the watchdog.
Yeah, hatu need nini.
Mtu wangu inaitwa 10 point document.
Na sahi
10 point document tu.
Mm.
So kwambia.
Si mchezo.